Naitwa Hamisi Ismail, nakaa maeneo ya Sabisa, Kisukuru Sabisa. Kwa kifupi ni mkazi wa kata Kisukuru.
Tatizo la ukosefu wa maji katika kata hii hapa, wewe sasa kama mkazi wa Kisukuru, lina muda gani kwanza?
Lina muda kama miaka 10 naweza kusema.
Miaka 10 hampati maji.
Tulikuwa tunapata maji hivi. Ikaja kipindi fulani wakasema, wakaja kwanza ilikuwa inapatikana miaka iliyopita ilikuwa inapatikana maji. Wakaja kaboresha kidogo kanapatikana siku ya kata. Alafu na isitoshe tukaenda hivi ikapita ikawa tunapata maji kila Jumatano. Kwa kuna baadhi wanapata na maji yenyewe tunapata lakini hayana pressure. Tukakaa vikao, tunakaa vikao. Kwa kifupi kikao cha kwanza tunakaa wenyewe tu na mwenyekiti, hao watu wa DAWASA watu waone. Kikao kingine tukakaa na kule Magoza na nani na engineer mmoja anaitwa Kulwa. Tukaongea pressure tatizo gani? Akasema mbona watu huku wanapata maji? Akasema huku wanachukua maji moja kwa moja kutoka juu. Sisi huku ni tupo juu, huku sisi tupo juu, wale wanachukua moja kwa moja kutoka kule Ruvu juu. Wakasema huku sisi issue ni nani? Ni pampu. Akata hivyo pampu, tukauliza pampu ina gharimu kiasi gani? Akasema kama milioni 260. Nikasema 260, 260 kwa serikali kweli ni issue. Akasema hilo swala tunalifanya kazi, maji mtakuja kupata. Akaondoka. Hapo tukakaa kama wiki mbili maji yakatoka. Kutoka huko kidogo kidogo. Akaja akakata, ndio mpaka leo tunavyokuambia. Tukakaa kikao cha pili hapa hapa hapa. Kikao cha pili meneja wetu akaa kama wenyewe meneja kuta. Sasa tukaamua sisi tuchukue uamuzi. Jamani, kwa yani, lakini zingine zote zinakuja zero, yani kwa kifupi haziji. Na tunashangaa wanakuja wengine huku kuja kusoma mita, sio wanakuja kusoma mita za nini?
Sasa neno la mwisho kwa serikali, labda clip hii inaweza kumfikia labda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia.
Transformer hapo nani hapo chini Segerea. Ishi transformer nadhani ina kama wiki moja si wiki mbili chapo lishani. Na leo umeme nadhani haupo. Alisema angalia umeme ile tema. Kwa hiyo mpaka sasa sisi tunaona kimya, hamna maji wala nini.
Sasa kutokana na kuto kupatikana kwa maji, je, bili zinatoka au zimesitishwa kwa muda huu?
Bili zinatoka, wengine wanapata bili zinakuja zero tu, wengine wanapata. Kuna mwananchi mmoja nasikia alipata bili anadaiwa juu elfu thelathini na ngapi,
Na maji hayajatoka.
Ndio akaja jana mpaka jioni tulikuwa nao. Kwa hiyo sisi tukaendelea na taarifa zetu na nini yetu ile kwa kesho kama kawaida tutaita waandishi wa habari tuongee jambo letu li. Na hiyo issue tunaita watu waje. Tukawapa wiki kama wiki mbili hivi. Nadhani wiki mbili zimeisha juzi. Jana tukakaa kikao tena. Baada ya kikao tukakaa tukaonekana wajinga. Jamaa ikabidi kuna mjumbe mmoja ikabidi ampushi mheshimiwa. Alipompushi mheshimiwa, mheshimiwa akapata zile taarifa akawapigia simu. Kuwapigia simu ndo tunaona wanakuja viongozi hao, akiwepo huyo meneja wa DAWASA na Sisi cha kumwambia Mheshimiwa Rais, uongozi wa DAWASA Tabata tunaomba atuwahitaji yani.
Kipi cha kumwambia?
Ikiwezekana Mheshimiwa Waziri awatoe tu.
Naitwa Lulu Senzia, ni mkazi wa hapa Kisukuru, jirani tu hapa.
Hili tatizo limeanza lini?
Hili tatizo limeanza muda mrefu sana, yaani tuna miaka naona tatizo hili la maji ni tatizo sugu.
Hamna kiongozi wote wa serikali labda alifika eneo hili hapa na kuambia chochote kinachoendelea, labda kuna taratibu zote zinatakiwa zifanyike?
Hapana, baada ya malalamiko makubwa sana ya wananchi, watu wanaweka vikao, wanaanza kuongea, ndio watu wamestuka kidogo kusema kuwa wanakuja, lakini kabla ya hapo yaani hawakulichukulia uzito sana, waliona tu maisha yanaendelea.
Sasa je, tofauti na leo hivi kwa kutafuta waandishi wa habari na kuzungumzia hili swala, kuna juhudi zozote mlizifanya nyinyi kama wananchi?
Juhudi wananchi watu wamezifanya sana, kwa sababu ndio hiyo mchaka mchaka mpaka na nyie mmefika hapa. Lakini juhudi za watu wenyewe wahusika watendaji kwa kweli hatukuziona mpaka tulivyoona vikao vinaanza hapa ndo tunaanza kuona na wao wenyewe wanakimbizana.
Tukumbushe jina kidogo.
Naitwa Lulu Senzia. Alafu na lingine la kuongea kuhusu hilo tenki la huko Magoza. Yaani mimi najiuliza kuwa yani hatuna mainjinia wa kutosha hapa mpaka lijengwe liwekwe maji halafu eti livuje kama chekecheke, na wakati limetumia hela nyingi sana. Hawa mainjinia walikuwa wapi wakati linajengwa kuanzia mwanzo mpaka linafika juu mpaka linawekwa maji ndo linavuja?
Ina maana hatuna wataalamu ambaye anaweza akafanya ile kazi yake professional kiasi ambacho akiangalia hivi tu akajua hiki kitu kinaenda sawa au hakiendi sawa. Yaani hapo kwa kweli mimi nashangaa sana kuwa hela,
Hilo tenki lina muda gani tangu limetengenezwa?
kwa kweli mimi sijui, nadhani la kama miaka mingapi
Sawa mama. Sawa.
basi yangu ni hayo.
Haya, sawa, shukrani. Kate hiyo.
Asante sana ndugu wanahabari. Kwanza kabisa tunawashukuru kwa kufika maeneo yetu ya kata ya Kisukuru, mtaa wa Kisukuru, jimbo la Segerea. Sisi tuliopo hapa ni wananchi wa kata hii ambao kimsingi tumekuwa tukipitia changamoto nyingi na adha kubwa ya ukosefu wa maji kwa vipindi virefu katika maeneo yetu, ambapo tumekuwa hatupewi taarifa rasmi ambayo tungeweza kuridhika nayo au ambayo ingeweza kutupa mwanga wa kuona ya kwamba tunaweza tatizo hili linaweza likatatuliwa. Kwa hivyo tuna maazimio yetu na malalamiko yetu kwa Wizara ya Maji na moja kwa moja kwa waziri wake ambao tunataka kuyafikisha hapo, na tunatamani na tunatarajia yataweza kuchukuliwa hatua ambazo zitakuwa ni za makusudi za kuondoa kero hii. Kero zetu kwa ujumla ni ukosefu wa maji, lakini zimeambatana na zingine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba DAWASA kutokutatua kero sugu za huduma ya maji safi kwa zaidi ya miaka 10 baada ya miundombinu ya maji kujengwa kata ya Kisukuru na jimbo la Segerea. Wananchi tunaitaka Wizara ya Maji kuwajibisha uongozi wa DAWASA mkoa wa Tabata. Utangulizi kwenye hili. Ndugu wanahabari, Kisukuru ni kata yenye mitaa mitano tu ambayo ni Mianzini, Kisukuru, Kihimbwa, Banebane na Luhanga. Kata hii inapatikana ndani ya jimbo la Segerea, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kimikoa ya DAWASA, kata hii inapatikana ndani ya mkoa wa Tabata. Zaidi ya mwongo mmoja tangu ujenzi wa miundombinu ya maji safi kama vile mabomba makuu ya huduma, yani service lines, kukamilika na wakazi wengi kulipa gharama za kuunganishiwa mabomba katika maeneo mengi ya kata, na baadaye kujengwa kwa tenki la maji ambalo lilijengwa chini ya viwango vya ubora, pamoja na kwamba tenki pamoja na kwamba ni tenki ambalo tulitumaini kuwa lingeweza kutusaidia kupunguza au kutatua tatizo hili la ukosefu wa maji katika maeneo mengi ya kata. Wananchi tulijawa uvumilivu na tukajipatia matumaini ya kuwa tatizo hili lingetafutiwa ufumbuzi mapema na tungeweza kuondokana na adha ya ukosefu wa maji safi. Lakini mpaka leo hii tatizo hili la ukosefu wa maji safi tunaishi nalo bila kuona dalili ya kutatuliwa. Ndugu wanahabari, kinachotushangaza sisi wananchi ni kuwaona wahusika badala ya kujikita katika kutatua kero hii, wao kila kukicha wanatia juhudi katika kutafuta visingizio vya kuhalalisha kutokuwajibika kwao. Wananchi tumejaribu kufuata taratibu za kutoa taarifa kwa mamlaka na ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam, yani DAWASA, kama vile kufika ofisini, ofisi za DAWASA Tabata, kitengo cha huduma kwa wateja, kupiga simu kwa mameneja na wahandisi, vile vile kutoa taarifa na malalamiko yetu katika jukwaa sogozi la mitandao na mtandao wa WhatsApp, yani group la WhatsApp lililoanzishwa na DAWASA. Huko tumekuwa tukieleza changamoto mbalimbali ikiwemo hii kubwa ya ukosefu wa maji safi bila kupatiwa taarifa rasmi na kwa zaidi ya miezi miwili, na wakati mwingine kuna maeneo hayapati maji kwa zaidi ya miezi 5 mfululizo.